ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karibu tena katika kipindi chetu, kipindi kikiwa ni Familia kwa Mujibu wa Qurani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahati yetu kubwa ni kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunazingatia kutekeleza ibada hii tukufu na kubwa ya funga kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuwa tunakuletea kipindi ambacho kinakusaidia wewe katika maisha yako ya ndoa. Familia yako unaiangalia vipi na ni vipi utakavyoishi wewe na familia yako. Tuzingatie katika haki za wenzetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa kusamehe haki zake, lakini inapokuja kwamba ni haki ya mja na mja, kwamba ni haki ya mtu mwingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hana dakhil, yani haingilii mahali popote, haji kuingia pale kati kuanza kukwambia kwamba msamehe au fanye nini. Ni wewe utafute mbinu za kumridhisha yule mtu. Kwa hiyo haki za watu lazima utazipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watakuuliza kuhusu zile haki zako. Na kwa bahati mbaya, riwaya zimekuja zimeeleza yule mtu atakayekuwa na bahati mbaya zaidi ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemhesabu na ameonekana kwamba yeye swala zake ziko sawa, somo zake ziko sawa, zaka zake ziko sawa, amehukumiwa kwamba anaenda peponi. Lakini katikati pale anatokea mtu anasema, Mwenyezi Mungu, huyu alinidhulumu kitu fulani, huyu alinichukulia kitu fulani, huyu alinitukana, huyu alinisengenya. Yani zinakuja zile haki za watu. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Zile ni madhlima, ni dhulma umezifanya kwa watu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwadilifu, itabidi afanye kazi yake. Kwa hiyo zitachukuliwa baadhi ya ibada zako ziwekwe katika kikapu cha amali cha yule bwana uliyemdhulumu. Kwa hiyo huchukuliwa swala, huchukuliwa saumu, zikiwa bado hazijaisha zile haki zao, huanza kuchukuliwa madhambi yao wale watu, maasi yao kuwekewa wewe. Mtu kama huyu anabaki hana swala, hana saumu, na bahati mbaya zaidi labda atakuwa tena ameongezewa katika madhambi. Kwa hiyo ni lazima tuangalie, alikuwa ni mtu wa peponi, lakini ghafla amebadilika, amekuwa ni mtu wa motoni. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu asitujalie kuwa ni katika watu kama hawa. Tuziangalie haki za watu. Kama unajua ulimkosea mtu, nenda ukamuombe radhi au tafuta njia za kumridhisha mtu huyo. Kama ni mkeo, kama ni mumeo, tafadhalini jaribuni kukaa kuzitatua tofauti zenu, kwa sababu haya ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza kuyahusu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ukiendelea kufuatilia kipindi chetu hiki, tuzingatie ni yapi ambayo tunaelezewa, tuangalie zile haki na majukumu tulionayo mbele za wenzetu Waislamu, watu wetu katika familia zetu, wazazi wetu na rafiki zetu, majirani zetu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani awe ni mwenye kutuandika katika watu alioepusha na moto wake wa Jahannam. Baada ya muda usiokuwa mrefu, tutakuwa tunaye shekhe katika meza hii akiendelea kutuelezea ni yapi yanayompasa mwanamke kumfanyia mumewe. Usiende mbali.
Naam, mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi, tutakuwa naye shekhe akiendelea kutuelezea ni yapi yanayompasa mwanamke kwa mumewe. Salamun alaikum shekhe, na karibu sana katika studio zetu.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ahsantum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atamu taslimi ala nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
wa alaikum assalam.
Ilahi antiqni alhuda wa alhimni taqwa. Nukta namba 4 katika zile haki ambazo tulizokuwa tukizijadili katika kipindi na vipindi vilivyopita, ambapo katika kipindi kilichopita tuliishia katika nukta namba 3 au haki namba 3 ambayo ni atamkini aljinsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini inayofuatia, haki inayofuatia ni adamu alkhuruji min albayt, kwamba mke haruhusiwi kutoka katika nyumba yake ila kwa idhni ya mume wake. Na tulisema kwamba katika hii masala kuna mengi ambayo tunatakiwa tuyajadili na kuyaashiria, lakini kabla ya yote kuna hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kuna mama mmoja kipindi cha Mtume alikuwa na mume, na mume wake kabla ya kusafiri alimuhusia mke wake asitoke nyumbani mpaka atakapokuwa amerejea.
Ndio. Amerudi.
Mume aliposafiri, baba wa yule mke akawa ameumwa. Mwanamke yule akatatizika, sasa hapa nifanyeje? Mume kaniambia nisitoke na baba yangu.
Ni zama za Mtume hakuna simu.
Kwa hivyo kwa kuwa ni zama za Mtume, mwanamke kaona hapa nadhani naweza nikapata jibu kwa nani? Kwa Mtume. Nikimuuliza Mtume naweza nikapata majawabu. Kwa hivyo yule mama akawa ameagiza swali kwa nani?
Kwa Mtume.
Kwa Mtume kwamba mimi mazingira yangu ni haya, mume wangu kaondoka na kaniachia usia nisitoke nyumbani, lakini baba yangu ameumwa.
Yeah. Mume wangu ameondoka na ameumwa.
Naomba wewe kama Mtume basi kwa niaba ya mume wangu unipe idhni niende nikamuone baba yangu.
Niende nikamuone baba yangu.
Mtume akamjibu akasema, la ijlis fi baitiki wa ati'i zawjaki. Mtume akamwambia hapana, usiendi kumuona baba yako, bali endelea kubakia nyumbani kwako na umtii mume wako. Yule mama akaendelea, akaiva, akabidi amsikilize Mtume, kwa kuwa Mtume naye amesema nisitoki, basi acha niendelee kubakia nyumbani. Kwa hivyo baba yake yule akaumwa mpaka akafariki.
Akafariki kwa bahati mbaya. Naam.
Kwa bahati mbaya akawa amefariki. Na wakati huo pia mume hajafanya nini?
Hajarudi.
Hajarudi. Mwanamke yule akaomba tena ruhusa, akatuma tena swali, sasa vipi baba amefariki, vipi naruhusiwa kwenda kwenye mazishi?
Akatuma tena swali. Mazishi.
Mtume mume hajarudi.
Mume hajarudi manake.
Yule Mtume akamwambia mwanamke, hapana, inabidi uendelee kubakia wapi?
Rudi nyumbani.
Nyumbani. Baada ya hapo Mtume akawa amemwandikia maneno yafuatayo. Baada ya kuwa baba yake amezikwa, Mtume akawa amemueleza yule mwanamke kwa kumtumia ujumbe akisema, inna Allaha qad ghafara laki wal abiki bi ta'atiki zawjaki,
Sana.
kwamba kwa kitendo hicho ulichokifanya Mwenyezi Mungu kamghufuria madhambi baba yako na wewe pia.
Na wewe
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kumtii mume wako. Yani yule mwanamke kubaki pale nyumbani na kumtii baba yake imekuwa ni sababu ya yeye kughufuriwa madhambi, lakini pia baba yake aliyetangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu akawa amemghufuria madhambi. Lakini katika riwaya nyingine Mtume anatueleza akisema, wala takhruju min baitiha illa biidhnihi, kwamba mwanamke haruhusiwi asitoke katika nyumba yake isipokuwa kwa idhni ya mume wake.
asitoke nyumbani.
Wa in kharajat, ikitokea ametoka bila ruhusa, anasema la'natiha malaikatu samai wa malaikatu al-ard wa malaikatu al-ghadab wa malaikatu ar-rahma hatta tarji'a ila baitiha.
Wa in kharajat, bila ruhusa.
Iwapo mwanamke atatoka bila ruhusa na idhni ya mume wake, basi atalaaniwa na malaika wa mbinguni, malaika wa ardhini, malaika wa ghadhabu na hata malaika wa rehema.
Wa ardhini, wale wa ghadhabu na wale wa rehema. Watu ambao wanatakana kuwa malaika wanatakana kuombea rehema ya Mungu, wanaanza kukulaani, kuombea laana ya Mwenyezi Mungu.
Kuombewa rehema kwa Mwenyezi Mungu, nao pia wanaanza kumlaani mtu mwanamke huyu mpaka atakaporejea nyumbani kwake. Sasa chukulia kakaa huko masaa matatu manne matano, karejea nyumbani kwake, masaa yote haya atakuwa yupo katika laana mpaka atakapokuwa amerejea wapi?
La, wengine wanakaa mwezi.
Nyumbani.
Mfano mwezi. Sasa angalia malaika wote hawa mwezi mzima wao wanakulani, unalaana kiasi gani?
Subhanallah.
Lakini wanasema kwamba katika hii al-khuruj yustathna, kuna mambo ambayo ni mustathnati. Yaani kwa mfano mwanamke anataka kwenda kutekeleza wajibu shar'i. Mfano anataka kwenda hija. Hija wajib, ametimiza masharti, anataka kwenda kutekeleza wajibu huu. Basi wanasema katika mazingira haya imetokea mume wake akamwambia hakuna kwenda.
Anafanyaje?
Anafanyaje? Kwa sababu anakwenda kutekeleza wajibu ash-shar'i. Ndio maana akasema kwamba yustathna min hadha, kwamba hapa hataki kuchukua idhini kwa nani?
Kwa mume wake.
Kwa mume wake. Yaani hata kama mume wake akisema usiendi, kwa kuwa ni wajibu anatekeleza, la ta'ata lil makhluq fi ma'siyati al-khaliq.
Yeye ametimiza masharti ya kwenda haji, ndio inakuwa ni wajibu kwake haji.
Umetimiza masharti ya kwenda hija, inakuwa ni wajibu kwake aende hija, kwa hivyo anakwenda hija. Hapo na katika safari hiyo anaruhusiwa kutoka nyumbani. Au mwanamke anaumwa, anataka labda ameandikiwa, inabidi aende hospitali akae wiki alazwe.
Mume anasema usiondoke hapa,
Mume anasema utakwendaje bwana, utaniachaje peke yangu bwana?
hatari ya maisha hapa.
Hapo pia hahitaji kuomba ruhusa kwa nani? Kwa hata kama mume wake hataki, ambapo pia ni wadhifa mume wake aende akafanye nini, ampeleke hospitali.
Ndio.
Sasa imetokea mwanaume hataki mwanamke atoke nyumbani na anaumwa na inatakiwa aende hospitali mathalani akalazwe, au sio hata kulazwa, labda anatakiwa afike hospitali apimwe labda, au apewe dawa, aandikiwe dawa. Hapo anatakiwa atoke kwa sababu ni dharura hayatia, ni kadhia ambayo inahusu uhai wake, inahusu maisha yake. Kwa hivyo hapo anatakiwa aende wapi?
Hadithi tuliyosoma hii ilikuwa katika dharura ya mume amemuhusia mkewe kwamba usitoke katika, na alikuwa hana itla ya maradhi ya inapokuwa mume ana itla ya shida zilizokule nyumbani kwa mke na bado anabana kwamba mwanamke asiende, yani bila ruhusa yake, hataki aende akasalimie akamwangalia baba yake mgonjwa, mama yake mgonjwa, au hata ahudhurie mazishi ya baba yake maiti.
Usitoke. Naam, ya maradhi ya mume wake. Ahsantum.
Uislamu unasimama vipi hapa?
Na katika nukta hiyo ambayo nilikuwa naenda kuiashiria baada ya nukta hii, katika upande wale akriba, yani ile mama baba, hususan katika mama na baba, wanafukaha wanazuoni wametofautiana.
Naam, ndio.
Kuna wengine wanasema kwamba katika upande wa kwenda kumtembelea baba mama, hapo mwanamke hahitaji ruhusa ya nani
Inapokuja katika silatu rahim.
katika silatur rahma, ndio sababu unaingia katika ile masala ya nini ya silatur rahma. Kwa hivyo mke anatakiwa afanye nini? Aende. Unaona, maadamu kwamba ile, kwa sababu kuna mafukaha wengine wamekwenda zaidi ya hapo. Kuna wengine wamesema kwamba swala la kutoka nyumbani ile ambayo ile kutoka ambayo munafian li haqqil istimta, ni pale ambapo itakapokuwa kutoka kwake itakuwa ni sababu yeye asipate ile haki yake ya nini, ya starehe ya mke wake, kumuona tu mke wake pembeni yake na nini.
Itamsababishia yeye ya starehe.
Lakini mfano mpaka wengine wanatoa mfano, wanasema mathalan mwanamume ana wageni mathalan, yuko mashughuli na wageni, anaongea na wageni na nini, mwanamke abaki hana shughuli na mke wake, amekaa tu ana shughuli zake.
Kwamba hata hana shughuli na mkewe, lakini bado anasema usiondoke yani.
Sasa vipi? Ndio maana wanafukaha wanasema katika mazingira kama hayo hahitaji idhini, anaweza akatoka kaenda kwa rafiki yake. Almuhimu kwamba labda pengine kwa sababu ndio maana wakahusia wengine wakasema kwamba wanaume tujitahidi tusigeuze kwamba nyumba zetu kuwa ni gereza, ni jela, ni kambi ya kijeshi.
Ni kambi ya kijeshi. Subhanallah.
Unaona? Na ndio maana hata wale ambao waliosema kwamba hata katika mazingira ya wazazi na nini asitoki isipokuwa kwa ruhusa ya mume wake, hata hao pia wamesema pia ni vyema kwa mume, yani wamehusia zile akhlaqiyat kwamba ni vyema kwa mume kwamba musbakan ampe ruhusa mume wake, kwamba kadhia inapokuwa ni baba, mama, hata ndugu wengine, yani wale akhriba, hakuna haja ya kuniomba nini, ya kuniomba ruhusa.
Ndio.
Yani ampe ruhusa mabdaia kwamba kama imetokea labda ni baba, unataka labda kwenda kumuona baba yako, unataka kwenda kumuona mama yako, kuna kaka yako labda ana hafla fulani au ana kitu fulani anataka kuhudhuria, hakuna haja ya nini ya kuniomba ruhusa, wewe nenda tu. Hata wale ambao wamesema kwamba aombe ruhusa hata kwa wazazi wake, lakini wamesema kwamba ni mustahabu katika mambo kama hayo mume atoe ruhusa musbaqan, ili kwamba kwa vyote vile kila mtu anapenda wazazi wake, hakuna mtu asiyewapenda wazazi wake.
Ndio, ndio, ndio. Ni mustahabu nenda. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa wewe kama itakuwa hata baba yako hakuna kwenda bwana, mimi ndio mume wako, sasa unamweka mke wako katika mazingira gani?
Mimi ndio mumeo. Ajibu. Katika mazingira gani?
Lakini pia kuna ile taa ile taa ya wazazi,
Hapa nafikiri haki itakuwa inaanguka, yani haki ya yeye kutiiwa, kwa sababu sasa ni kinyume kwa era ya baadhi ya fuqaha, kwa sababu hapa ni jambo la wajib la silatu rahim.
na kwa rai ya baadhi ya fuqaha, naam, tamam, silatur rahmi, naam. Kwa rai ya baadhi ya fuqaha, naam, wanasema kwamba inabidi katika upande wa baba mama, hususan katika baba na mama, kuna wazazi wale wawili wamesema kwamba hapa hakuhitaji nini, hakuhitaji ruhusa, inabidi aende kuwaona, kwa sababu ile umemuoa hujamnunua, yeye bado ana wazazi, anahitaji kwenda kuwasalimia wazazi, anahitaji kuwaona.
Na mama wazazi, ndio. Ndio, ndio, si milki yako manake, si milki yako manake. Kuna watu wanafikiria labda wanawake ni milki, yani mpaka anacheza kamari naye, yani kwamba timu yako ikifungwa njoo uchukue mke wangu wiki mbili.
Maal asaf Mtu kabisa anaweka kabisa na mke wangu nitampa talaka kwa bahati mbaya. Yani imekuwa sasa mke ni sehemu ya kwenda kuwekea nini, ya kwenda kuwekea mabishano.
Ni milki yani ya sehemu.
Mtu anataka kucheza kamaro, nasema hata mke wangu kitaka njoo. Yani ndio ile Mtume aliashiria katika moja katika zile alamati za akhir zaman, katika mambo ambayo yatakayotokea akhir zaman, kwamba wanamume kutokuwa na ghira.
Haku tasarruf.
Yani mume hata hana hata ile wivu na mke wake. Ndio haya ambayo tunayashuhudia. Mtu mwenye wivu na mke wake hawezi kuongea maneno ya kipuuzi kama hayo. Yaani unamwambia mtu kwamba nikifungwa njoo uchukue na mke wangu nampa talaka mimi. Yaani wewe unaona kwamba yani timu yako kufungwa, yani kufungwa au kufunga ina thamani zaidi kuliko nani? Kuliko mke wako. Yaani mambo ambayo yani mwanamume ambaye ana ghira na mke wake, ambaye ana uchungu na familia yake hawezi kuongea upuuzi wa namna hiyo. Ni mambo ambayo kwa kweli yanasikitisha. Almuhimu kwamba katika swala la kwenda kuwaona wazazi, baadhi ya wanazuoni, baadhi ya wanachuoni wetu wamesema kwamba kwa upande wa wazazi kwamba mwanamke hahitaji nini ruhusa.
Ndio. Ruhusa ya mume.
Taban kuna wengine ambao wamesema kwamba ni mutlaq.
Ila ni vizuri kwa mwanamke
Ahsantum, kwamba ile al-idhni ni idhnu mutlaq.
mutlaq.
Yani katika kila hali anatakiwa aombe ruhusa kwa nani? Kwa mume wake, isipokuwa wamehusia kwamba kwa mume ajitahidi kwamba ampe ruhusa, ampe idhni mume wake musbaqan, mkewe afwan musbaq, kwamba akitaka kwenda kuwaona wazazi wake aende, wala hahitaji kufanya nini, kuwasiliana.
Mume mkewe ndio. Kuna vitu vingine unakuwa yani moja kwa moja ni katika maisha yako umeona we sina shida.
Akhlaqiyan, akhlaqiyan
Unapotaka kwenda kumwona rafiki yako, maadamu linda mipaka ya kisheria ya kidini basi.
nenda mipaka ya kisheria. Ahsantum. Cha msingi tu ni kumuhusia, kwa sababu yani kama tunavyohusia kwamba maisha ya ndoa, hata kama tunasema kwamba mwanamke asitoki bila ruhusa ya mume wake, basi usimgeuze kwamba mke wako ikawa sasa ni nyumba yako sasa imekuwa ni gereza, sasa imekuwa ni sehemu sasa ya mwanamke, imekuwa ni sijini, anajuta kwa nini nimeolewa.
Ndio, ndio. Anajuta mwanamke, kwa nini nimeolewa mimi? Mwenyezi Mungu anasema hii ndoa ni thawabu, ni kukamilisha nusu ya dini, lakini mimi sasa nimekuja jela hapa.
Jaribu imekuja jela, yani hata mtu kutoka nje. Ndio maana wanazuoni wengine wakasema tunaposema mwanamke haruhusiwi kutoka nje, yani isiwe mfano kuna nyumba zingine zina ukumbi, yani hata kutoka kwenye ukumbi anahitaji ruhusa.
Anahitaji
Wanazuoni wakasema la, sio bihadha shakli kwamba anataka kwenda kunyosha miguu anahitaji ruhusa, labda kuna duka liko jirani pale hawezi kaenda kununua hata sukari imeisha mpaka ruhusa.
sahihi sahihi. Naam, naam. Hawezi akaenda.
Wanazuoni wengine wanasema la, sio bihadha shakli.
Ndio. Naam, naam.
Ndio maana wengine wakaweka qaid al-khuruj al-munafiyan li haqqi al-istimta.
Ni haki listimtaa.
Ndio maana hata Said Khoi ukiangalia katika Minhaji Salihin amesema kwamba balil ahwat, yani ile itlaq ameifanya kwamba ni ahwa, ni mustahabu nini, ameweka kwamba ni ahwat, lakini sio hukumu awali.
Ndio, ndio, ndio. Ni ahwat.
Lakini amesema kwamba ile al-khuruj al-munafiya li haqqi al-istimta, hiyo ndio ambayo yani ile kutoka ambako utakofanya mwanamume akose haki yake ya nini, ya starehe.
Haki yake.
Ama ile khuruji ambayo ameenda kwa jamaa yake, kwamba kwanza mtu huko nyumbani kuanzia alfajiri unarudi saa 3 usiku, basi atende hata dukani, ataenda kumletea sukari ni nani? Kwa hivyo wanazuoni wengine wamesema la, kutoka kwa namna hiyo sio ambako kunakusudiwa katika nini, katika hukumu.
Ndio.
Ni ile kutoka, mfano ametoka masafa masaa 3, 4, 5, masaa 6, yani kwamba kwenda mbali, ambapo huko ndo ambako kumekatazwa katika nini, katika kutoka.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Shekhe, tupumzike kidogo kisha turudi tuendelee. Na mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki. Awamu ni ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu cha siku ya leo. Jina langu ni Hassan Roki na shekhe ni Sheikh Rehani Yasin, anatuelezea haki za mume kwa mkewe au ni yapi anampasa mke kwa mumewe. Sheikh, karibu sana.
Naam, tulikuwa tunazungumza kwamba mwanamke asitoke isipokuwa kwa ruhusa ya mume, lakini tukasema kwamba hii haki mwanaume asigeuzi kuwa ni nyumba sasa akaigeuza kuwa ni jela mke wake, kwamba inakuwa sasa mwanamke kama yuko kifungoni, hata kutoka nje hawezi kutoka, hata kuchungulia hawezi.
Kwa ruhusa ya mumewe. Naam. Jela. Ndio.
Hapana, yani ni vyema kwanza, ni vizuri kwa mwanamume na imeshauriwa na ni mustahabu kwamba ndio ampe ruhusa mume wake mutlaqan, mke wake, yani kwamba mruhusu. Kuna yale mambo ya dharura, mfano amefiwa mke wake, sio mpaka aanze kumtafuta mume wangu nimefiwa. Wakati mwingine network inasumbua, shida. La, anampa ruhusa musbaqan kwamba kuna kitu hichi kikitokea unaweza ukaenda, mama yako labda na muda mrefu hajakuona, unaweza kwenda kumuona, vitu kama hivyo. Kujitahidi kuweka kwamba ile mwanamke ahisi kwamba ndio kaolewa, lakini bado ana ile uhuru wa kufanya, wa kuwaona ndugu zake, wa kusalimiana na ndugu zake, wa kwenda kuwaona mama, kwenda kumuona mama yake, baba yake. Nadhani kufanya hivyo itakuwa ni kunaleta hali nzuri katika nini, katika familia. Isije kuwa tu kwamba yani hata kwenda chooni mpaka kuomba ruhusa mume wangu nataka kwenda chooni, Hapana.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Kwa hivyo hii haki mwanamume pia asiitumie vibaya na asielewi vibaya.
Vibaya.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni haki namba 3 ambayo mume anatakiwa, yani mke anatakiwa aizingatie kwa mume wake. Lakini nukta inayofuatia namba 5 ilikuwa antahfadhahu fi malihi wa ardhihi. Mwanamke ajihifadhi, amuhifadhi mume wake, amuhifadhi katika mali na katika nafsi yake. Yaani mume akitoka awe na uhakika wa mali zake, asikute mali zake zimeibiwa, zimepotea. Kama unavyojua kuna wakati unaweza ukaoa mke mnaviziana, yani siku ukitoka unakuta nyumba nyeupe, yani mwanamke hayupo na kila kitu ndani hakipo, mwanamke kakimbia zake. Au la, kuna wanawake wengine khiana, yani si mwaminifu katika ndoa yake, yani mume lakini ana watu wengine huko nje. Kwa hiyo mume akitoka akienda kazini anajifanya na anakukumbusha muda wa kazi, mume wangu saizi ungewahi kazini utachelewa, kumbe ana maua eti ili ukitoka na yeye aende kwenye michepuko yake. Moja katika sifa ya mwanamke ni ile kwamba mwanamke ajihifadhi, awe na ifa, amuhifadhi mume wake katika ile nini, katika ile nafsi yake.
Ndio. Ndio.
Na siwe ni mwanamke ambaye anarukaruka, yuko na mume wake lakini ana wanaume wengine watatu wanne nje, ambao kwanza ni haramu shar'an na ni kisheria ni haramu, haitakiwi kufanya hivyo na kuna hukumu yake.
Anaruka ruka. Waliyadhu billah.
Nadhani ni hukumu maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu, lakini ukiachia mbali hivyo, akhlaqian si tabia nzuri, si hali nzuri kwa mwanamke. Unakuta kwamba wakati mwingine unazaa mtoto humuelewi, yani mtoto, yani ukianzia wewe mpaka babu zako uliowaona, huoni hata mtu ambaye si kwa mke wanafanana, si kwenu wanafanana.
Ndio.
Sasa huelewi yani vipi, lakini mwanamke alazimisha tu anafanana na wewe, anafanana na babu yake huyo. Sasa
Ama yule jirani yule mimi nilikuwa nimemchukia sana, ndio maana nikamzaa.
ndio maana akafanana naye nikamzaa sana. Nilipokuwa na mimba nilikuwa namchukia sana yule. Kumbe maskini ya Mungu yeye anajua mtoto sio wa kwako. Mwanaume unahangaika, unatoa huduma, unatoa kila kitu, lakini mtoto sio wa kwako. Sasa siku ya Kiyama kwa kweli tutashuhudia mengi. Tutashuhudia mengi sana. Wanawake wanahangaika na Mwenyezi Mungu kwa sababu vile yauma tubla sarair, siku ambazo siri zote zitawekwa wazi.
Mwenyezi Mungu atuepushe, Mwenyezi Mungu atuepushe. Yauma tubla sarair.
Kwa hivyo itakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo mwanamke ajitahidi kujihifadhi. Katika hadithi ambayo tuliisoma mwanzo wa vipindi vyetu kutoka kwa Mtume anasema, mastafada muslimin faidatun ba'da alislam afdalu min zawjatin muslimatin tasurruhu idha nadhara ilaiha, kwamba mwanamume au mume hajafaidika faida baada ya Uislamu, faida nyingine kama mke mwema, mke ambaye akimtazama amfurahisha. Lakini katika sifa Mtume alizozitaja akasema watutiuhu idha amaraha, lakini akasema kwamba watahfadhuhu idha ghaba anha fi nafsiha wa malihi, kwamba moja katika sifa za huyu mwanamke ni kwamba anamhifadhi mume wake, anamhifadhi katika nini? Katika mali zake, lakini pia katika nini? Katika anahifadhi nafsi yake, yani hamfanyii khiana, haingizi wanamume, hatoki nje ya ndoa, lakini pia pesa zake anazikuta zipo salama, wala haibi na wala kama unavyojua Wanawake wengi mtu anafikiria kwamba aende akaanzishe maisha yake.
Nafsi yake. Mm. Mm.
Kuna mwingine labda la samaha Allah, wewe mwanaume ampenda, lakini yeye aslani kwenye moyo wake hakuoni hata kidogo, anaishi tu na wewe kwa sababu ameona kuna maslahi fulani.
Ndio hao. Mm. Mm.
Kwa hivyo mwanamke wa namna hii atakuwa daima matumizi hayaishi.
Mm. Mm.
Leo hichi, leo utampa 100,000, kesho atakwambia zimeisha, kesho kutwa hivi.
Mm. Ndio, zimeisha ndio.
Almuhimu kwamba akishapata faida yake, akishapata kile alichokuwa anakitaka, atafanya nini? Atakukimbia.
Mm.
Kwa hivyo, na haya si maisha mazuri, na haya si maisha ambayo kwa Muislamu hatakiwi kuishi hivi.
Ndio.
Kwa Muislamu hatakiwi kuishi na mume wake hivi. Muislamu anatakiwa muishi na mume kama tulivyosema kwamba ile dini falyattaqillaha fi nisfi albaqi, kwamba inapobaki katika maisha ya ndoa mnaishi kwa takwa, hamwezi kuwa na maisha ya namna hiyo.
Mm. Mm. Nisfu albaqi.
Lazima mtakuwa na maisha ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Mnapomweka Mwenyezi Mungu mbele katika kila kitu, inakuwa kwamba unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unamuhisi, unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Hauwezi kumfanyia khiana mume wako, huwezi kumuibia hata kidogo mume wako, kwa sababu unajua kwamba mume wangu hatojua, lakini Mwenyezi Mungu anajua.
Mm. Hata kidogo. Mm. Anajua. Mm.
Kwa hivyo,
Nafika kiwango gani mke na mume kuanza kuibiana yani katika nyumba? Sasa watu wawili wanapendana, kutokana kuwa koko.
na hapa ni moja katika ishara kwamba watu wameanza kuchokana.
Mm.
Mmoja katika wanahekima katika mashiki zetu aliwahi kusema, alikuwa akitunukulia akisema katika moja katika mihadhara ya ndoa, kuna jamaa yetu alikuwa anaoa, katika mambo aliyoashiria akasema, ukiona umeishi na mwanamke sasa ikafikia tu akamwambia, da, mume wangu siku hizi kumbe pua lako liko hivi, basi ujue tayari mmeanza kuchokana, maana miaka yote mmeishi kama pua lako limepinda.
Mm. Mm. Mm.
Sasa leo ndo kaja kuliona ilikuwa ni mzuri.
Alioni ulikuwa ni uzuri yani kwake, anaona sasa anza kuona yeye yameanza kushuka.
Kwa hiyo sasa akashaanza kuona aibu zako, ujue tayari yale mapenzi yameanza kushuka. Maana yake mnaanza sasa kuoneshana sasa aibu. Da, mume wangu siku hizi naona kidogo pua naona linaanza kuelekea siku.
Aibu kumbe siku hizi mm,
Kwa hivyo tayari au naona jicho lako mume wangu, siku hizi macho yako naona tayari, ujue mambo yameanza kuharibika tayari, ile mmeanza kuchokana.
mm, mm, mhm, mhm, ndio. Mm,
Kwa hivyo kama watu wanapendana, vitu vya namna hiyo haviwezi kutokea, kwa sababu mume kama unampenda mke wako utafanya kile unachokiweza ili kumridhisha mume wako, kumridhisha mke wako, kumfurahisha mke wako.
mm, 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 mm.
Na mke kama anampenda mume wake lazima atafanya kile anachokiweza kwa ajili ya nini?
Hali kadhalika. Mm, mm,
Ya kuhakikisha mume wake anaridhia, mume wake anapenda na azidi kupenda zaidi.
mm,
Kwa hivyo mambo ya kuibiana, mtu unafikia tu unamwagia maji ya moto mume wako, unachemsha mafuta unamwagia mume wako, yote hayo ni ishara.
namkata mkeo mikono,
Unamkata mkeo mikono, yote hiyo ni ishara. Unampiga mkeo mpaka unamkongoa meno, yote hii ni ishara kwamba hakuna mapenzi hapa.
waliyadh billah.
Hata kama uwe na hasira vipi, hata kama uwe na hasira vipi, huyo unayempenda huwezi kumfanyia, yaani mkono utaishia hapa, kwa sababu ukishaona unaona da, ile mapenzi yapo yatakuzuia kufanya vile, ila nadir jiddan, ila itokee kwamba ile ni kile kibao cha kupenda, ile kibao, unajua kuna ile kibao cha unasema cha kupenda.
Mwenyezi Mungu atuepushe. Ndio, ndio. Mm, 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 mm. Ndio, ndio. Mm,
Kwa hivyo, lakini katika sura nyingine kama hiyo huwezi, kama mtu unampenda kweli kweli, amekaa katika moyo wako, unashindwa hata kama ukitokea ukafanya hivyo, ikatokea sheitani akakushinda, ukatokea hata siku moja, utajuta sana.
mm, mm, mm,
Yaani utaona kweli nimemkosea sana mke wangu, utajuta sana kwa sababu kuna mapenzi katika moyo.
mm,
Kwa hivyo mambo kama haya ya kuibiana ni mambo ambayo hayana tuseme kwamba mashiko, yani asasi yake ni ile almawaddatu warahma yamepungua, ima tuseme au hayapo aslan katika ndoa.
mm, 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 mm,
Haki nyingine ambayo inatakiwa kufanyika kwa mume, tulisema kwamba ajiandae kwa ajili ya mume ya mke wake, na mke pia tunasema atazayyun la, mke ajipambe, ajilembe kwa ajili ya nani?
mm, mm, mm,
Kwa ajili ya mume wake, ajiandae kwa ajili ya mume wake.
mm,
Yaani sije kuwa mwanamke, unajua kwa bahati mbaya kuna wanawake wengi wakijifungua na mtoto mchanga, basi inakuwa shida, nywele hazijulikani zikoje, nguo haijulikani amefua lini, basi mtoto ni maziwa matupu na
mm, mm. Eh, ndio.
mume ahisi, yani daima ahisi kwamba mke wangu bado ni mpya, yani hakuna kilicho.
Mm, mm, mm. Kilichobadilika. Mm,
Kwa hivyo mwanamke ajiandae kwa ajili ya, ajilembe kwa ajili ya mume wake, atumie vipodozi alivyonavyo kwa ajili ya nani?
mm, mm, mm.
Kwa ajili, ajiweke safi katika mazingira safi kwa ajili ya mume wake, na wala asije kujizeesha kwamba bado binti mdogo lakini anajizeesha.
Ajiweke safi. Mm, mm,
Anasema al-Imamu Sadiq, ayyuma mra'atun tatayyabat li ghairi zawjiha. Kwa bahati mbaya tunakuta kwamba wanawake anaweza akawa na nguo ameiweka muda mrefu sana, akisikia sehemu fulani kuna shughuli ndio
mhm, mm, mm. Kuna shughuli ndo anaitoa ile nguo. Mm,
yani hayupo tayari kujilemba, kujipamba kwa ajili ya mume wake, lakini utakuta kwamba siku akitaka kutoka anavaa nguo nzuri, anapendeza kwa ajili ya nini?
mm. Kwa ajili ya mumewe. Mm,
Kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli.
mm.
Sasa Imam Sadiq alayhi salam anasema ayyuma mra'atin tatayyabat lighairi zawjiha lam yutaqabbal minha salatun hatta taghtasilu min tibiha kaghasliha min janabatiha. Mwanamke yeyote ambaye ana tabia ya kujipamba na kujilemba kwa mtu asiyekuwa mume wake.
Mumewe.
Sasa umejilemba kwa ajili ya shughuli, kwa shughuli si mume wako. Umejilemba ili watu nje wakuone, hiyo anasema yeyote ambaye atakayejilemba na kujipamba kwa yeyote asiyekuwa mume wake, basi swala yake haitokubaliwa mpaka atakapokuwa amefanya nini? Ameoga, ameondoa ile mapambo yake, amejiondoa, kama ni zile wanja, kama ni shedo, kama ni nini wanaita zile za kujipaka kwenye uso, almuhim mpaka zile zitakapoondoka ndipo swala yake inaweza kukubaliwa. Lakini katika hadithi ya Mtume anasema kwamba kwa kila hatua atakuwa analaaniwa, kwa kila hatua atakayokuwa anaichukua atakuwa analaaniwa. Yaani kwa bahati mbaya imekuwa sasa hivi hii imekuwa ni kawaida ambayo ipo katika jamii kwamba mwanamke yupo tayari kujilemba kwa ajili ya mume wake, lakini anajilemba kwa ajili ya nini?
Ndio kawaida, ndio mwanamke
Kwa ajili ya shughuli, akitaka kutoka ndio
ya shughuli za nje. Mbunge anakuja sehemu fulani, kuna mkutano, haya hapo ndipo na watakuwa mbele mbele na nini.
kuna mkutano ndio atapaka wanja. Sasa sijui nani anataka, lakini akiwa nyumbani, yani wakati mwingine mpo nyumbani, mtu yuko nyumbani na mke wako, utasema yuko sijui na mtumishi gani, sijui yani nguo anazozivaa nguo zimechoka, nguo hazieleweki, labda nguo za mtoto kakojolea zinanuka mkojo, yupo na mume wake, kakaa nyumbani na mume wake. Nataka kusema kwamba saizi ni muda wa mume wangu kurudi kazini, labda niende nikakoge, nijiandae. Mume akirudi mashaallah akute mambo mazuri, lakini sio hivyo. Lakini tu akipigiwa simu, ndugu yangu, kuna sehemu fulani kuna twende, itatafutwa kioo, atakaa nusu saa nzima yuko anaangalia,
Sasa mtu anashangaa mwanamke, kwa nini unajipamba na huendi popote?
uendi popote. Imekuwa ni maajabu sasa. Yaani mtu akimwona mke wake amependeza, anasema unaenda wapi? Yaani imezoeleka kwamba amekijua katika mazingira anataka kutoka. Hapana.
Naam.
Inatakiwa mwanamke ajiandae, ajilembe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mume wake. Na wala sio anapotaka kutoka ndio afanye nini?
Ajirembe
Ndio ajilembe na kujipamba. Ni haramu kisheria mwanamke kujilemba na kujipamba kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa mume wake. Na hiyo inakuwa inaleta vishawishi na kuanza kuona messages za ajabu ajabu kwenye simu za nani?
za mume, za wanawake ndio.
Za wanawake. Kwa sababu gani? Kwa sababu nini? Tayari yale vishawishi ile kwamba wala taqrabu zina, kuna baadhi ya vishawishi vinakuwa vina moja katika mambo ambayo yanashawishi wanakuona, na kwa bahati mbaya mtu ndio hivyo, pengine nywele kazisuka, hajafunika hijabu, ndio hivyo wanja sijui mpaka umefika sijui kwenye shavu, mara shedo, kila kitu, kila mtu anamuona.
Ndio. Ndio. Watu wanakuona manake.
Sasa inakuwa sasa imekuwa sasa ni maarad, imekuwa sasa ni maonyesho sasa ya wanawake sasa.
Ndio. Ndio.
Maana ukienda kwenye shughuli unakuta ni maonyesho ya wanawake, kila mtu amepaka uturi yake, kila mtu amejipamba anavyoweza yeye. Sasa sijui ni kwa ajili ya nani, Allahu alalim, lakini
Message zinakuja na bahati aliyekuoa.
ana bahati. Ahsantum, unaona mzee ana bahati sana. Sasa na wewe na mwanamke ana
Na kama haujui uzuri wako basi atakuwa
sasa inakuwa sasa matokeo yake nini? Mwanamke anafurahi, anaona kwamba na yeye amesifiwa, badala ya kusifiwa na mume wake anafurahi.
ndio amesifiwa.
Wakati mwingine mume wake akimwambia mke wangu umependeza, anaona ni kawaida, lakini akiambiwa na mwingine mashaallah, ataanza kujizungusha kwenye kioo, kumbe mimi mzuri, lakini hakubali pale anapoambiwa na nani.
Maana maskhara ndio. Basi.
Mal asafi. Mtume anasema ayyuma mra'atin tatayyabat wa kharajat min baitiha, mwanamke yeyote ambaye atakayejilemba na akatoka nyumbani kwake akiwa amejilemba, anasema fahiya tul'anu hatta tarji'a, basi mwanamke huyo atalaaniwa mpaka atakaporudi. Yani kuanzia anatoka huko mpaka anarudi nyumbani atakuwa yupo katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujitahidi kwamba iwe kujilemba kwetu, wanawake wajitahidi kwamba iwe ni sehemu ya nini?
Ya haki ya mume,
Ya haki ya mume, kwamba iwe ni kwa ajili ya mume wake, ni kwa na wala si kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Nadhani imebaki haki namba moja ambayo ni haki ya kuhifadhi siri za mume.
ya kuhifadhi siri.
Sasa sijui tumebaki na dakika ngapi?
Tunaambiwa dakika moja, sijui ni muda umetuishia. Umeisha, naambiwa muda umetuacha inshallah.
Inshallah nadhani kipindi kijacho tutaianza nayo ili tuweze kuendelea na mambo mengine inshallah.
Ndio, inshallah. Inshallah. Naam, naam. Asante sana Sheikh. Naam. Naam, mpendwa mtazamaji, kufika hapa hatuna budi kukuaga. Nimekuwa kwa Hassan Roki na mgeni katika studio zetu hizi ni Sheikh wetu Sheikh Rehani Yasin. Kutoka kwetu sote wawili tunakuambia fi amanillah hadi wakati mwingine Allah atakapotaka tukutane tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
ربنا لا قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت